Mimi niseme tu kwanza asante na shukrani, na kwa hilo acha kwanza nivue kofia. Unajua Saidi Mtanda, mkoa wa Mwanza na maendeleo. Saidi Mtanda kele kele, Saidi Mtanda, he mama, mama ni mama, he utu na kazi. Kasema tena mama, he utu na kazi, kele kele, Mama Samia mitano tena, saluti. Ya, kwa majina naitwa Defender King Masma Mazabau, au ukiniita Faraja Asumani ndio jina langu halisi. Nimekuja hapa ndani ya studio za TH Online TV kwa maana ya Tanzania Habari, kwa lengo la kuja kwanza kujitambulisha, mimi ni nani na nafanya nini. Kwa kifupi mimi ni msanii mwanamuziki wa nyimbo zote, lakini kwa sasa hivi mziki ambao na utendea haki zaidi ni mziki wa dance ndani ya mkoa wa Mwanza na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa kweli, kwa kifupi tu Mwanza ni mkoa ambao tunafanya vizuri, na kama tunafanya vizuri tena ni kwa vitendo, kwa sababu Mwanza kwanza kuna wasanii wengi na tunatoa burudani mbalimbali za ngoma za asili, nyimbo za bongo flavor, rumba kwa maana ya muziki wa dance, reggae na nyimbo zingine. Na kwa mfano kabisa, unajua mtu kama anafanya kitu lazima ufanye kitu kwa vitendo. Mimi acha kwanza niwasalimie kwa kupitia nini burudani wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla. Nikiwa mbali na misi Mwanza masamaki, hewa bora, milima na mabonde, tuna na salama. Mwanza moja, Mwanza safi, Mwanza kazi, weza Mwanza, nakupenda Mwanza, Mwanza masamaki yea, na kutogile Mwanza. Mwanza moja, hakuna matata Mwanza, wekeza Mwanza yaya. I love you Mwanza, je t'aime. Go Mwanza. Mwanza sio masamaki tu, ni ardhi yenye virutubisho. Mwanza pamba, mang'ombe kwa sana, upendo, mshikamano, ujasiriamali, mali na madini mingi. La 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 la. Manzari bomba, Mwanza wa karimu, ubaguzi no, ubaguzi no. Kwa hiyo huo ni wimbo wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Mwanza tunaweza sana, Mwanza tuna waimbaji wazuri sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja, na mtarajie mambo mazuri sana kutoka wasanii wa mziki Changanikeni, mziki kachumbali, mziki wote ule. Kwa sababu hatupo hapa kwa ajili ya kubaguana, hamna. Ila tupo hapa kwa ajili ya kushikamana mkono na kwenda mbele, kwa sababu tunafanya kazi na hutu. Kwa maana ya kuheshimiana, tunategemeana na kubebana kwenye changamoto zote zile mbalimbali. Na kwa kuonyesha kama wanamuziki wa Mwanza tunapendana na kushikamana, Mwanza tuna chama, kuna chama cha wanamuziki wa dance wa mkoa wa Mwanza ambacho mimi ni mratibu wa chama. Nasor Dimoso ni mwenyekiti wa chama na John Kibuta ni katibu mkuu wa chama. Na hayo yote ni kwa ajili ya kujali kwanza kazi yetu na kuthamini kazi ya mziki, kwa sababu mziki kama mziki ni kazi, na sio sisi wanamuziki wa dansi tu, na kuna vyama vingine vya wanamuziki wa ngoma za asili, wanamuziki wa bongo flavor na flavor au burudani zingine. Ila kuna kitu kimoja tu mimi ambacho nilitaka tu niombe na niwasihi viongozi wa serikali wa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima kwa ujumla. Unajua sometimes Mwanza huwa tuna ugeni mbalimbali sana, ugeni mkubwa, ugeni wa kawaida, lakini na Mwanza ni mkoa ambao kuna wasanii wazuri.
Kwa mfano mimi binafsi kwa sasa hivi nina tuzo ya rapa bora Tanzania kwenye ambayo nilichukua kwenye nalia Cheza Kidance ambayo iko chini ya Bernard James. Nilichukua tuzo nikaileta nikaheshimisha Mwanza. Lakini sometimes viongozi wanakuja, kuna masherehe mbalimbali ya kiserikali au ya level ya mkoa, lakini sisi wasanii wa Mwanza ni kama tumesahauliwa, na sometimes unajiuliza. Na kwa mfano leo mkoa wa Mwanza labda serikali iandae tamasha la kuwakilisha mikoa, ni sisi hawa kina Defender na wengine ambao tutatengeneza timu ya kupresent nini Mwanza. Nilitaka kuzungumza nini? Kwa kweli tusiendelee, yani viongozi wetu, wazee wetu, mama zetu, dada zetu, muwe na tutumia, mtutumie na sisi tuwatumie. Ni kwa lengo moja tu, ni kuendelesha tasnia ya nini, ya mziki au ya burudani mbele. Mimi tu niwashukuru, na wengine wanaweza kuzungumza hivi, sasa huyu anafanya tutampata wapi? Mimi ni mwanamuziki tena kiongozi wa Bundesliga Classic Music Band, na nafanya kazi ndani ya Bundesliga Bar and VIP Lounge the Best Lake Zone. Mimi nawashukuru tu sana TH Entertainment kwa kutupokea mahala popote pale, wanatufuatilia. Unajua kuna kwa bila malipo yoyote ile watu wanajitolea. Kama kaka yangu mimi wanamuita mtetezi wa kazi iendelee, na ukalili jina lake hivyo, yeye ni mtetezi wa kazi iendelee, sio Tanzania tu, mahala popote pale kazi iendelee. Na mimi vile vile ni mtetezi wa kazi na utu, kwa sababu unajua utu kwanza. Hizi kazi zipo, madaraka yapo, mambo mengine yote yapo, lakini utu kwa maana ya dignity ni kitu cha msingi sana. Na washukuru wote na nawapenda wote. Nimalize tu Afrika kwanza. Unajua nilikuwa natamanigi siku moja nimuone mkuu wa mkoa, lakini Mungu ni mwema, kwa kupitia Genesis, kwa maana ya Samia Generation, niliwahi kufika hapo maeneo ya kuna beach fulani hivi, jina limenitoka kidogo. Kwa hiyo nilimsikiliza mkuu wa mkoa kwa umakini mkubwa sana. Alitujenga sana vijana. Kwa hiyo siku ile nilisema kweli tuna kiongozi makini, mpenda maendeleo, na ni mtu ambaye ana moyo wa kupushi. Kwa sababu siku ile watu wengine walichukulia labda, watu walifikiri labda tunaenda kwenye burudani na nini, lakini mimi niliburudika kupitia nini? Maneno ya kututia sisi vijana moyo. Unajua message ya kwangu tu kwa mkuu wa mkoa ambao inaweza kawa maneno na baadaye na kugeuza kuwa kama sauti, aendelee kuwa na moyo huo wa kupushi. Wanakuambia heri mtu mwenye kukuambia badala ya mtu mwenye kukupa kitu. Unajua mtu ambaye anakujenga fikra na jinsi ya kujikwamua kimaisha kama kijana au mtu yoyote, huyo mtu ni mtu wa maana sana, kwa sababu anaweza kanipa 1000 au 100,000, naweza nikaitumia na nasahau, lakini maneno huwa yanabaki daima. Unajua nitaanza kwanza na swala la kuambia vijana wenzangu. Kitu cha kwanza, vijana tufanye kazi na seriousness. Unajua kijana ukifanya kazi na ukiwa serious, hata mtu wa pembeni atajua jinsi ya kukusupport. Kwa sababu vijana wengi tunafanya kazi lakini hatupo serious, yani hatupo kikazi zaidi. Na kwa kweli tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Cha msingi tu mimi ni washauri vijana wenzangu waachane na mambo ya ajabu, bali sote tuelekee kwa mambo ya kujenga, kwa sababu sote ni taifa moja.
Muunge mkono Dr. Samia.
Kwa hiyo ni taifa moja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. mama yetu Suluhu Hassan. Hilo tu ni la msingi. Unajua kijana kama kijana, kijana ni nguvu kazi. Na kama kijana ni nguvu kazi, na kijana ndo rika, vijana ndo rika namba moja ambayo ina uwezo ya kuvunja amani ya taifa lolote lile. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu na niwaombe vijana wenzangu, tuachane na mambo ya ajabu. Tuachane na mambo ya ajabu, tufanye kazi kwa mshikamano, aswa kwa kutumia nini, tuwe serious kwa kile ambacho tunachokifanya.
Mambo mengine ya ajabu, makongamano ambayo yasiyokuwa na tija na misingi kwa ajili ya kuvuruga amani na utulivu. Unajua amani, kuna watu wengi wanailia, wanaitafuta kwa nguvu zote. Unajua amani ikishatoweka kuipata ni kazi, ni kama magonjwa. Magonjwa yale yanaingia mwilini taratibu, na kwa kutoka vile vile huwa yatoki ghafla. Ni kama amani ikishatoweka, kijana mwenzangu, utaitafuta kama mahala pengine ambapo watu leo wanaitafuta kwa gharama yoyote ile na wafanye nini na hayapati. Tufanye kazi kwa bidii na tufanye kazi haswa huku tunafanya kazi na utu. Kazi na utu. Oktoba mwaka huu mimi niseme tu mitano tena. Asante.